Amempa yeye. Wa adhanu liishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Baada ya kumgundua watu maiti yake yule kijana, akhadhuhu, wakamchukua sasa. Maiti ishaharibika, imeoza, imetoa harufu mbaya, mpaka yule aliyemshawishi kumuua mama yake alikuwa hajui kama mumewe kishakufa au kapotelea wapi. Kwa maana kuharibika kwa akili yake tu, mwanamke amemkimbia, hana haja naye. Kachukua alichokichukua, mali chungu nzima kajiokotea, hana akili mumewe, kafa katika hali hiyo. Akhadhuhu ila aina, sasa watu maiti yake wanaichukua wanampeleka wapi? Akhadhuhu ila mahkamati al-adl, wamemchukua sasa wanampeleka kwenye mahakama ya uadilifu, al-ilahiyati al-kubra, mahakama ya Mwenyezi Mungu iliyo kubwa, allati, mahakama ambayo ukitokeza tu pale mahakamani, kutiba ala babiha, pameandikwa mlangoni, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala usimdhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika na vitendo wanavyofanya madhalimu. Innama yuakhiruhum, hakika Mwenyezi Mungu anawacheleweshea tu, liyaumin, waifikie ile siku, tashkhasu fihi al-absaru, yatakodoka katika siku hiyo macho, muhtiina, wanakwenda mbio nyingi kama katiwa injini binadamu, muqni'i ruusihim, vichwa vikiwa juu juu, wanaogopa hata kutazama mbele wala chini, juu kuna mambo yameharibika mbinguni. Muqni'i ruusihim la yartaddu ilaihim tarfuhum, hawawahi hata kupepesa jicho. Wa afidatuhum hawao, na nyoyo zao zikiwa nyeupe nyepesi, hazina mazingatio ya jambo lolote, kama ilivyokuja aya hiyo katika Surat Ibrahim kwenye aya nambari 42 mpaka aya nambari 43. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, enyi ndugu watukufu wa Islam, yaqulu al-habibu al-Mustafa, anasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa, ijtanibu sab'a al-mubiqati, yaogopeni mambo saba yenye kuangamiza. Kuangamiza kwa maana inamwangamizia mtu mema yake aliyoyafanya, hata kama kuna swala gani. Ndio tukasema katika sharti ya tatu miongoni mwa sharti za kukubaliwa sala, walam yabit musirran ala ma'siyati, wala hakukesha juu ya kuendelea na kuniasi mimi, hapo nitaikubali swala. Hivi hivi tu sikubali. Akidhani kama wasemavyo wengine duniani, dini na dunia, ya kwamba unafanya ibada halafu baadaye una uwanja wa kumwasi Mwenyezi Mungu, abadan, hakuna malipo kwa hakika. Mtume anasema ijtanibu sab'a almubiqati, ogopeni mambo saba ya kumwangamiza mtu. Ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu hakika hubaki na kitu, mema yote yanapotea. Wasihru, na jambo la uchawi. Wa qatlu nafsi, na kuiua nafsi, allati, nafsi ambayo harrama Allahu qatlaha, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa nafsi hiyo, illa bilhaqi, illa kwa haki ya kuuawa kama inastahiki kuuawa. Wa aklu riba, kula riba. Wa aklu mali alyatim, na kula mali ya yatima. Watawalla yauma zahfi, na kukimbia mtu akatoa mgongo siku ya mapambano ya jihadi baina ya Waislamu na makafiri. Wa qadhfu almuhsanati alghafilati almu'minat, na kuwazulia uongo wa zinaa wanawake wema waumini walioghafilika wasojua mabaya hayo ya zinaa. Ma kana almuslimu yadhunnu, kwa hakika hakuwa muislamu anadhani katika akili yake anna aljahala, kwamba ujinga bilmuslimina, kwa waislamu, qad wasala ila hadha alhaddi, unaweza kufikia mpaka kwenye mpaka kama huo, kuwa mwanamke anaweza kumwambia mumewe amue mamake, halafu yule mume akachukua damu zile. Hawezi kudhani muislamu kwamba muislamu mwenziwe anaweza akafikia pahala penye ujinga kama huo.
Ni kitu ambacho hakiingia akilini, lakini hayo mambo yapo duniani. Walakin idha urifa sababu, lakini itakapojulikana sababu gani ya kufikia Waislamu katika ujinga huo, basi batala la ajabu, ile ajabu inabatulika, haipo tena. Sababu ni nini? Sababu waman ya'shu an dhikri rahmani, na mwenye kujiepusha akajiondoa na utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ikawa yeye kwenye Qur'ani hayumo, ikawa yeye kwenye kusoma maneno ya Mola wake hayumo, yupo tu duniani tu. Mwenyezi Mungu anasema waman yashu an dhikri rahmani, na mwenye kujiondoa akajiengua katika utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nini Mwenyezi Mungu anafanya kwa mtu huyo? Nuqayyid lahu shaytanan, tunamfunganisha naye pamoja sheitani. Shetani huyo anaweza kuwa wa kijini na shetani huyo anaweza kuwa wa kibinadamu, na anaweza kuwa ni yule ambaye analala naye kitanda kimoja. Yeye akajiona kwamba ana mke, kumbe shetani, na akajiona kama ana mume, kumbe shetani. Hii aya watu waisikilize kwa makini na waipe uzito unaostahiki katika kuielewa. Ni mambo tulionayo ndani ya maisha ya kila siku. Vipi? Waman yashu an dhikri rahmani, na mwenye kujiepusha na utaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, hana nafasi hata ya kusikiliza Mungu anasemaje kwa muda saa moja tu, hana nafasi. Hatari iliyopo ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu anasema ukijiondosha pale kama hapo, nuqayyid lahu shaytanan, sisi tunamfunganisha naye pamoja shetani, fahuwa lahu qarin, tahamaki anakuwa ndo rafiki yake mpenzi. Wa innahum, na hakika marafiki hao, la yasuddunahum ani sabil, wanawazuilia na njia ya Mwenyezi Mungu iliyo sawa, lakini wapi, washagubikwa. Wayahsabuna, na wenyewe wanadhani, annahum muhsinuna, kwamba wao wanaoyafanya ni mazuri, yako sawa sawa tu, hata kama anatomezwa kumuua mama yake baba yake, anaona kwamba ndio sawa hii. Wayahsabuna annahum muhtadun, wataendelea watu na marafiki wao hao wabaya, hatta idha jaana, mpaka atapotujia sisi mtu huyo, qala, atasema sasa kumwingia rafiki yake aliyompoteza, atamwambia huku anagombana naye, atamwambia ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini, ya laiti ingelikuwa kuna uwezo wa mimi na wewe ikawa masafa yetu yako katika mashariki mbili, hatukukutana. La, anajuta sasa. Na yule ndo alikuwa akimsikiliza, Qur'ani ilikuwa iko nyuma, hadithi ya Mtume ilikuwa iko nyuma, anamsikiliza shetani wake akimwambia kwamba hapana kuswali, kuswali nitakuua, nataka utumie ulevi wewe, nataka basi, anamtii tu basi. Lakini hata idha jaana, mpaka atapotujia sisi, qala, atasema sasa, ya laita baini wa bainaka, ya laiti baina yangu mimi na wewe, bu'da almashriqaini, kungelikuwa na umbali wa mashariki mbili. Kumbe wewe fabisa alqarinu, ni rafiki mbaya sana wewe, sikukujua mimi wewe kama utafika kumtumbukiza pale kama hapa mimi. Fabisa alqarinu, ni rafiki mbaya sana wewe. Mwenyezi Mungu anajibu sasa, walan yanfa'akumul yawma, na wala haitonufaisha kwenu nyinyi leo, hata mkigombana vipi, majuto hayo upuzi mtupu. Walan yanfa'akumul yawma idh dhalamtum, kwa kuwa nyinyi mshadhulumu nafsi zenu. Hukumu iliyoko sasa ni moja tu, annakum fil adhabi mushtarikun, kwamba nyinyi kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu mtashirikiana pamoja kama mlivyoshirikiana duniani kwa urafiki mkubwa, na sasa kuweni tena marafiki katika jahannam vile vile. Mtu na mkewe wamemuua maskini mtu mgonjwa wa akili. Mwanamke anamtomeza mumewe alizuie jambo la maudhi la kupigiwa kelele la mgonjwa wa akili kila siku. Anasema nitafanyaje mimi kwa mama yangu? Anaambia nini?
Hujui la kulifanya we. Huyu mama yako anapanda kila siku mpaka ghorofa ya kadha, anakwenda usiku wa manane, anapiga makelele kule. Kwani unaonaje ukapanda nyuma yake kinyume nyume, kisha ukamvizia pale, hana habari, ukamsukumilia mbili ghorofa tano, atajua nani kama ameua we? Angalau tupumzike, balaa hili, adhabu moja kwa moja, hatulali na hivi. Maskini anatekeleza wadhifa ule aliopewa na mkewe. Matokeo yake Mwenyezi Mungu anamlipa duniani ugonjwa ule ule anakuja kumpa naye vile vile. Lakini wakati yeye kapewa ugonjwa ule sasa ni kwamba yeye hakuna mtu kumsukuma, yeye kamsukuma mamake, yeye mwenyewe atajitosa chini sasa. Na anapojitosa yule mama yake alizikwa siku ile ile akastirika, lakini yeye alikaa siku chungu nzima chini mpaka uvundo, funza wote wamemmaliza. Wadudu wanaokuja kuangukia kwenye mizoga ndio waliotoa taarifa kwamba hapa pahala pana maiti hapa, na harufu mbaya iliyohanikiza. Kilipo rasmi, kilipo rasmi. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u kubahu ila nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanami. Na katika Mwenyezi Mungu alipoweka tauhidi ya aqida, aliweka pamoja mbele yake tauhidi ya ibada, na hapo hapo katika tauhidi ya ibada akaweka tauhidi muamalati, na kwenye muamalati akasema wabilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili mufanye mwisho wa uwezo wenu katika wema. Katika sharti ya kukubaliwa mtu swala zake hakubaliwi. Sharti ya tatu nasema, Mwenyezi Mungu anasema kwenye hadithi kudusi, walam yabit, na wala hakukesha, musirran ala maasiyati, hali ya kuwa yeye ni mwenye kuendelea na jambo la kuniasi mimi. Hakudhania hata mmoja kuwa binadamu tena aliye Muislamu anaweza akafika kwenye ujinga kama huo. Si huo tu, tutakuja kuona vile vile ujinga mwingine ambao Muislamu anaweza kufika mpaka katika ujinga kama huo, lakini mengine hayo inshallah katika darasa nyingine itakayofuatia. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqulu fiha alhabib almustafa albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. ويقول أيضا كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. إن شاء الله kesho darsa itakuwa Betrasi kwenye kitabu cha Ahkamu Janaiz, ingawa kule Betrasi niliwatangazia itakuwa Alhamisi, lakini nilikumbuka baadaye kuwa nishatoa miadi Alhamisi na mwaliko chuo kikuu cha Tunguu kwenye ukumbi wa kina mama. Kwa hivyo nitakwenda kule la asiri, itakuwa vigumu kuelekea Betrasi wakati ule. Kwa hiyo ninawapa jamaa Betrasi kesho Jumatano inshallah. Sisi hapa tutastahimili darsa siku Alhamisi itakuwa Tunguu na Jumatano kesho itakuwa Betrasi. Ama siku ya Ijumaa ni siku ambayo ina harusi nyingi. Mimi nina harusi baada ya alfajiri na nina harusi tena naishughulikia baada ya sala ya Ijumaa, siku ya Ijumaa, na halafu baada ya alasiri nyingine na baada ya ishai nyingine vile vile. Na hiyo baada ya ishai nitabidi nisali kwenye msikiti nilioalikwa kwenda kutoa mawaidha kwa ajili ya shughuli hiyo. Kwa hivyo itabidi siku ya Ijumaa vile vile tuwe darsa hapa, hatuna vile vile darsa. Inshallah tutaendelea nazo siku Jumamosi raha leo katika darsa za tafsiri ya Qur'ani sura At-Tauba. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك الستر عنا، وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء، يا مغيث أغثنا واصرف عنا السوء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا من لعبده يغفر ويرحم. اللهم يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين، يا قوي يا متين اكفنا شر الظالمين. اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا شاكرا وبدنا على البلاء صابرا وأزواجا يعيننا في أمر ديننا ودنيانا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه برحمتك يا أرحم.